Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa kama hii tutafahamishana namna ya kuoga janaba na namna ya kuoga hedhi na namna ya kuoga nifasi. Namna ya kuoga janaba taban tutaeleza kwa ufupi kabisa namna ambayo kwamba ni ya sunna. Baada ya kutia nia, awalan, namna ya sunna inatakikana utawadhe kabla ya kuoga janaba, yatakikana utie udhu, kama udhu ambao kwamba unautia kwa ajili ya swala. Kisha baada ya kutia udhu utajimiminia maji upande wa kulia mara tatu, kisha utajimiminia maji upande wa kushoto mara tatu, kisha baada ya hapo utajimiminia maji kichwani. Taban haya yote yanatanguliwa na nia, haya yote yanatanguliwa na nia. Na nia ya kuoga janaba utasema nawaitu rafa aljanaba, nawaitu rafa aljanaba, au unaweza kusema nawaitu rafa alhadathi alakbar, nawaitu rafa alhadathi alakbar. Nia yote ambayo kwamba utakayotumia katika hizi mbili basi itakutoshea. Kwa hivyo baada ya kunuia utajimwagia maji upande huu na upande huu, kisha utajimwagia kichwani, kisha baada ya hapo sehemu zote za mwili yatakikana ujimwagie maji, yani sehemu zote ambazo kwamba za mwili wako yatakikana ziingie maji. Na mathalan sehemu za huku, hasa kwa watu ambao kwamba wenye mwili mikubwa, kuna sehemu zingine ukiwa umesimama hivi zinakuwa haziingii maji, hasa sehemu za huku, sehemu za siri huku, inawezekana mtu achutame kidogo, kisha baada yake ajisafishe. Hii ndio namna fupi kabisa ya kuoga janaba. Vivyo hivyo kwa wanawake ambao kwamba wanaingia katika period, namna ya kuoga ni utanuia tu nawaitu rafa alhaidh, nawaitu rafa alhaidh, au unaweza kunuia nawaitu rafa alhadath alakbar, nawaitu rafa alhadath alakbar. Kisha baada ya hapo utajimiminia maji katika mwili wako. Utaanza kama ni kichwani, utaanza upande wa kulia, kisha upande wa kushoto, kisha sehemu zote za mwili lazima nazo ziingie maji. Na wenye mwili mikubwa, sehemu za matumbo hizi lazima ukunjue, na sehemu zingine za siri lazima uchutame ili maji yaweze kuingia. Vivyo hivyo kwa wanawake ambao kwamba wamebarikiwa kuzaa, baada ya hapo yatakana oge damu ya nifasi ambao kwamba huitwa damu ya uzao. Pia utanuia nawaitu rafa alhadath alakbar au nawaitu ghusl nifas wama ila dhalika, nia yoyote ambayo kwamba utakayoitia itaswihi. Na hasa nia huwa ni moyoni, yani hii matamko huwa ni kusapoti yale yaliyoko katika moyo tu. Yani haya ya kutamka huwa si lazima sana utamke, wewe ukinuia tu katika moyo wako tayari huwa yatosha. Ile kutamka ni kusapoti yale ambayo kwamba yapo katika nafsi yako. Kwa hivyo ukishanuia utaanza kujimwagia maji upande wa kulia, kisha upande wa kushoto, kisha kichwani, kisha sehemu zote za mwili na sehemu za siri huku lazima uchutame ili uweze kuyafikisha maji sawasawa. Unaweza ukauliza mathalan kwa wanawake ambao kwamba waliosuka ni vipi? Kwa wanawake ambao kwamba waliosuka nywele ni kulingana na msuko wenyewe. Kama ni msuko ambao kwamba unahisi wewe maji hayaingii ndani, basi utalazimika kufumua nywele zako. Lakini kama ni msuko ambao kwamba unaona ni wa kawaida tu, maji yanaweza kuingia ndani, basi itakuwa hakuna ulazima wa kufumua nywele zako. Haya ndiyo machache ambayo kwamba yanahusiana na josho la hedhi na josho la damu ya uzao nifasi na josho la janaba. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.